Hey, Swizz. What's up, King? I stole somebody from you, cuz, and I just want you to know I'm stealing them from you right now. Za, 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 za.
Akiwa nchini Marekani kuendelea kuandaa albamu yake mpya inayokuja ambayo alisema kwamba itakuwa ni albamu ya kitofauti sana, na humo ndani tutarajia kusikia mastaa wakubwa duniani wa muziki. Na mpaka sasa hivi ameshaonekana studio na Swizz Beatz, OT Genasis, lakini pia Busta Rhymes, na siku ya leo ameongezeka mwingine katika listi, Snoop Dogg, ikiwa wiki iliyopita tulimwona studio akiwa na Wiz Khalifa ambaye ni rafiki mkubwa wa Snoop Dogg, na leo ameonekana studio na Snoop Dogg. Kumbuka kwamba Snoop alimfollow Diamond kupitia Instagram mara baada ya usiku wa tuzo za BET kufanyika, alimfollow Diamond kupitia Instagram na huenda connections zilianzia hapo, na leo wamekutana studio kwa ajili ya kuandaa kazi mpya. Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha akiwa na Snoop Dogg, na hili ni jambo kubwa. Mashabiki wake wengi wamefurahia kuona Diamond kila siku na move na akikutana na wasanii tofauti tofauti wakubwa Marekani kwa ajili ya kutengeneza kazi mpya, lakini pia kujenga connection na kuinua muziki wetu kutoka East Africa na kupeleka sehemu nyingine.